Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha na kusomewa mashtaka mawili ya uchochezi baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa muda wa siku 7.
Wakili mwandamizi wa serikali Matenus Marandu amesema mbunge huyo anadaiwa kutoa kauli za kichochezi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Sechelela Kongola.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha ambapo mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akiwa amefikishwa katika mahakama hiyo baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano kwa siku 7. Mara baada ya kuwasili katika mahakama hiyo, wakili wa serikali Metonus Marandu akasoma mashitaka yanayomkabili mbunge Godbless Lema mbele ya hakimu mkazi Desderi Kamugisha ambaye alidai kuwa Lema alitenda kosa hilo Oktoba 22 mwaka huu katika eneo la kambi ya Fisi, kata ya Ngarenaro, katika mkutano wa hadhara na kutoa maneno yenye kuleta tabaka miongoni mwa jamii. Katika kesi ya pili ya jinai namba 441, wakili wa serikali Paul Kadushi alidai kuwa Lema anakabiliwa na shitaka la uchochezi ambapo anadaiwa kutoa matamshi yenye chuki, kuibua nia ovu kwa jamii ambayo aliyatoa Oktoba 23 mwaka huu katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Baraa. Mbunge Godbless Lema anadaiwa kutoa kauli hizo kinyume cha sheria na kifungu cha 63b cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Lema amekana kutenda makosa hayo na wakili wa utetezi kuomba mteja wao apewe dhamana, ambapo upande wa jamhuri ulipinga. Hakimu Kamugisha aliziomba pande zote mbili kumpa muda wa kuweza kupitia hoja hizo na kuja kutoa uamuzi kama mahakama hiyo inampa Lema dhamana au vinginevyo Novemba 11 mwaka huu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.